Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me try this side. Praise the Lord.
Bwana asifiwe upande huu.
A picture of a Christian,
Taswira yake Mkristo
of a believer
muumini
that is willing. He has embraced Christ.
ambaye amemkumbatia Kristo, amemuishia Kristo
He has lived Christ until maisha yake yote, you will not see tribalism.
hadi katika maisha yake yote.
Look for me very well. Look at me very well.
Nitazame vizuri, hautaona ukabila ndani yake,
You will not see tribalism. In fact, you will not know even which part of Kenya they come from.
hata hautawahi jua kamwe wanatoka sehemu gani ya Kenya.
You will not know their identity unless they tell you.
Hautajua kitambulisho chao hadi tu wakwambie.
They have left the things of their family.
Wameachana na masuala ya familia zao.
By the way, do you know salvation is measurable? You can be able to measure.
Na hata hivyo, je, wajua ya kwamba wokovu unaweza pima?
To measure salvation.
Unaweza pima wokovu.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So let me read the last scripture here.
Acha nisome andiko la mwisho hapa.
1 Corinthians, two more scriptures. 1 Corinthians chapter 15 verses 3.
Wakorintho wa kwanza mlango wake ni wa 15 mstari ni wa 3.
1 Corinthians chapter number 15 verses number 3.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 15 mstari ni wa 3.
The word of the Lord says in 1 Corinthians 15:3,
Neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wake ni wa 5, wa 3.
for what I received, I passed on to you as of first importance,
Kwa maana yale niliyoyapokea ndiyo niliyowapa ninyi kama yenye umuhimu wa kwanza,
that Christ died for our sins
kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yasemavyo maandiko, ya kuwa alizikwa
according to the scriptures, that he was buried, and that he was raised on the third day
na alifufuka siku ya tatu kama kulingana na maandiko.
according to the scriptures. So anasema what we have received, we have given to you, we have handed over to you the things that are important.
Anasema kile ambacho tumepokea tumewapea ninyi, tumewapokeza nyinyi vitu ambavyo ni vya muhimu.
Anasema they come number one.
Anasema vinafanyika kipaumbele, vinafanyika vya kipaumbele,
They come the first. That the death and the resurrection of Jesus may be inculcated in your life.
ya kwamba mauti na ufufuo wa Yesu vikaweze kuhifadhiwa katika maisha yako.
And I want to explain. There's a reason. I want to make a summary.
Na nataka
Your take-home message for today.
nifanye muktasari kwa ajili ya ujumbe wako kwenda nao nyumbani leo, kwa hayo maandiko matatu ambayo tumeyasoma.
From those three scriptures that we have read. Anasema we believe
Anasema tunaamini
what we received, whether by revelation, whether by the teachings of the scriptures,
kile tulichokipokea, iwe ni kwa ufunuo, iwe ni kwa mafundisho ya maandiko, tulipewa sisi
they were handed over to us, and we have passed them on to you
na tumevipokeza kwenu, ikiwa ni ya mambo ya kipaumbele, kumaanisha ni vitu vya kupeana.
as of first importance, meaning it is transmissible.
Vinaweza kile ambacho kimekuleta hapa leo ni tumaini la ufufuo.
What has put you here today is the hope of the resurrection. So anasema I've given it to you that Jesus Christ, he died and rose again.
Anasema nimekupa ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka tena.
So come on as we continue to finish.
Tunapokaribia kumaliza,
Numbers chapter 14,
kitabu ni cha Hesabu sura ya 14 mstari wake ni wa 11.
verses number 11. Nifungulie Numbers chapter 14 verses 11.
Hesabu sura yake ya 14 mstari wa 11.
Numbers chapter 14 verses 11.
Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wake wa 11.
The word of the Lord says, Numbers 14:11.
Neno la Bwana linasema, Hesabu 14 mstari wa 11.
The word of the Lord says, is it Numbers 14:11?
Neno la Bwana lasema,
Thank you. Post it there. The Lord said to Moses, how long will these people treat me with contempt?
Bwana akamwambia Mose, watu hawa watanidharau mpaka lini?
How long will they refuse to believe in me?
Wataendelea kukataa kuniamini mpaka lini?
In spite of all the miraculous signs I have performed among them.
Ingawa nimetenda ishara na miujiza miongoni mwao, nimezitenda miongoni mwao.
Blessed people.
Watu wabarikiwa.
I just wanted to extract this scripture from the Old Testament
Nilitaka tu nikaondoe ili andiko kwenye Agano la Kale
that I may be able to share with you that the miracles you see the Lord performing in our midst,
nikapate kushiriki nanyi ya kwamba miujiza ambazo unaona Bwana akizitenda miongoni mwetu,
the wonders that are resident in our midst,
maajabu ambayo yanapatikana miongoni mwetu
they have a purpose.
yako na makusudi.
They are a real tangible. Hey, umeharibika tena. Umedhoka tena. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Oh, leta hiyo.
Hallelujah.
Sawa. He's saying,
Anasema,
listen.
sikiza,
I wanted to share with you. They are a proof that Jesus resurrected and is in our midst.
ni thibitisho ya kwamba Yesu alifufuka na yuko miongoni mwetu.
Moses came and he performed miraculous signs
Mose alikuja na akaweza kufanya ishara za miujiza, maajabu katikati yao.
in their midst. And he said, the Israelites, they refused to believe in him.
Na anasema Waisraeli walikataa kumwamini.
Today, the same thing can be said of us.
Leo hii jambo lile lile laweza semwa kuhusiana na sisi.
The Lord has raised cripples.
Bwana amewainua viwete, amefungua masikio ya visiwi, vipofu wanaona,
He has opened the deaf ears, the blind eyes. A sign that Jesus is in our midst.
ishara kwamba Yesu yu miongoni mwetu.
How much more, blessed people?
Ni zaidi kiasi gani watu wabarikiwa?
How much more?
Ni zaidi jinsi gani?
How much more?
Zaidi kiasi gani watu wabarikiwa wa Mungu?
Blessed people of God, ought we to believe in Jesus and realign our salvation and check every day if inside my life
Twapaswa kumwamini Yesu na kuambatanisha wokovu wetu na kuchunguza kila siku iwapo ndani ya maisha yangu kuna uasherati, kuna hasira, kuna ufisadi.
there is immorality, there is anger, there is corruption, then you ask the Lord to help you that you may be able to repent and receive Jesus.
Unamuuliza Bwana akusaidie ili ukapata kutubu na kumpokea Yesu.
But I want to say this again.
Lakini nataka niseme hivi tena,
Let us go back there to what we believe in now.
tukaweza kurudi pale mahali ambapo ni kipi ambacho tunaaminia ndani yake.
Nimemaliza, let me close my Bible.
Acha nikafunge Biblia yangu.
Let's go back to the book of 1 Thessalonians chapter 4,
Turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wake ni wa 14 ili tukaweze kumalizia pale.
verses number 14, so that we may close it at this place. What we have shared, let me make a summary.
Wacha nikafanye muhtasari kile ambacho tumeshiriki kufikia mahali hapa hasa ni rahisi.
What we have shared up to this particular time is very simple. We are looking at what we believe in.
Tunatazamia kile ambacho tunaaminia, na ninataka nikakurejeshe kwa kile ambacho tulishiriki.
And I want to refer you to what we shared, blessed people, that what you believe in determines what you are committed to.
Watu wabarikiwa, ya kwamba kile ambacho unaamini ndani yake ndio kinaelezea kile ambacho umejitolea kwacho.
If I had time, I would have given you several scriptures.
Ningekuwa na muda ningekupa maandiko kadhaa,
I would have even taken you to the book of 1 John chapter 15.
hata ningewapeleka kwenye kitabu cha waraka wa Yohana mlango wa 15,
You will read it at your own time.
ungeweza kuisoma kwa wakati wako.
The word of the Lord says, in fact, let's just read it.
Neno la Bwana linasema,
Allow me just to read it.
acha nikalisome
Toa hii twende John 15. I'll show you. I show you something.
kitabu cha Yohana mlango wa 15, ni kuonyesha kitu pale, kile ambacho tunaamini ndani yake.
I show you something there. What we believe in, we believe in. Jesus died and rose again.
Yesu alikufa akafufuka.
John chapter 15. John chapter 15.
Yohana mlango wa 15.
I read it to pale. I want to wind up. I want to wind up. John 15.
Yohana 15
These guys can purify you sometimes. John 15, when you need them the most. He says, I am the true vine, and my Father is the gardener.
anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Verses number 2.
Mstari wa pili,
He cuts off every branch in me that bears no fruit,
kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye ulikata,
while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful.
nalo kila tawi lizalo ulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi.
You are already clean because of the word I've spoken to you.
Tayari ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ambalo nimenena nanyi.
This is what I wanted.
Hichi ndicho ambacho nilitaka.
Remain in me and my words.
Bakieni ndani yangu na neno langu.
Remain in me and I will remain in you.
Bakieni ndani yangu nami nitabaki ndani yenu.
No branch can bear fruit by itself.
Hakuna tawi ambalo laweza kuzaa matunda kivyake, ni lazima likabaki katika, wala hamwezi zaa matunda isipokuwa tu mbaki ndani yangu.
It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. So Jesus is calling you that you may be able to remain in him,
Basi Yesu anakuita ukaweza kupata kubaki ndani yake, ukaweza kudumu ndani yake.
to be grounded in him. And we have taken time severally and read several scriptures like Ephesians chapter 3 verses 7, verses 17 and 18.
Na tumechukua muda tukasoma kama kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 17,
And we have also read Colossians chapter 1.
na pia tumesoma kitabu cha Wakolosai mlango wa 1, na tukaweza kuweka hayo maandiko pamoja,
And we summed up those two scriptures as calling you that you may be able to be established in the Lord.
ikiwa ni mwito ambao unatuita tukaimarishwe katika Bwana, ili ya kwamba wakati uchungu unapokuja, iwe ni kukataliwa, iwe ni dhoruba zinakuja,
So that whether pain comes, whether rejection comes, whether storms come, you will be rooted and built up in the Lord.
utakuwa umetiwa shina na kujengwa kikamilifu ndani ya Bwana.
Now, let's go back to 1 Thessalonians 4:14. Penye tulianzia now as we wind up.
Basi turudi kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4:14 penye tulianzia pale.
14. There's a reason why I've read that scripture deliberately.
Kuna sababu ambayo nimesoma hilo andiko kimakusudi.
He's saying, this is where I want to wind it up.
Anasema hapa ndipo nataka nimalizie.
Rudi, rudi tu. He says, we believe.
Anasema kwa kuwa tunaamini.
Let us shout, all of us, say, we believe. I can't hear you.
Sema tunaamini.
Say, we believe.
Sema tunaamini.
Hallelujah.
Haleluya.
That Jesus died and rose again.
Ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka tena.
And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Na kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu atamleta pamoja naye leo
Today, even the brethren who have received Jesus,
hata wapendwa ambao wamempokea Yesu.
Things have changed in your life.
Mambo yamebadilika katika maisha yako.
The first step began when we received Jesus and we accepted him as our Lord and Savior.
Hatua ya kwanza ilianza wakati ambapo tulimpokea Yesu na tukamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wetu.
And from that time onwards, things changed.
Na kuanzia wakati ule kuendelea mambo yote yalibadilika.
And I want you to understand that when you believe in Jesus, it determines how you live.
Na ninataka uelewe ya kwamba wakati unapomwamini Yesu, inaelezea jinsi ambavyo utaishi, inaelezea jinsi ambavyo unaongea.
It determines how you talk. And this is a Christian like Peter and Paul.
Na huyu ni Mkristo kama Petro na Paulo walisimama
They stood and negotiated with their tormentors
na kisha wakaweza kuelewana na wale waliowatesa, waliotaka kuwaua,
who wanted to kill them. And they died for the faith.
na wakakufa kwa ajili ya imani.
And I want to say this.
Nataka niseme hivi
Ya kwamba let us be a committed church, believing in Jesus, honoring Jesus, and living in Jesus Christ, and professing the Christian faith.
ya kwamba hebu na tuwe kanisa ambalo limejitolea, tukimwamini Yesu, tukimheshimu Yesu, na tukiishi ndani ya Kristo Yesu, na tukikiri imani ya Kikristo.
And let us live for Jesus openly.
Na hebu tukamwishia Yesu hadharani, hadharani, hadharani.
Openly. Openly. As I finish, people have lived for things in this world.
Ninapomaliza, watu wameishia vitu aina mbalimbali katika haya maisha.
Some have lived for money.
Baadhi ya watu wameishia pesa,
They have sought money their entire lives.
wametafuta pesa maisha yao yote.
Some have lived for wealth.
Baadhi yao wameishi kutafuta mali.
I was checking in the social media the other time.
Nilikuwa ninaangalia kwenye mtandao wakati fulani,
There is someone who hired a chopper
kuna mtu ambaye aliweza kukodisha ndege.
to simply go and apologize to somebody.
Unaona jinsi ambavyo unaweza ukaomba udhuru kwa mtu.
Hallelujah. Umeikosea hata wewe unasikiza vitu zako. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
People have lived for things in this world.
Watu wameishi juu ya vitu katika ulimwengu huu.
Some have lived for football.
Watu wengine wameishi kwa ajili ya mpira wa kandanda,
To an extent that when their team is defeated, they don't eat. They lack appetite.
kiwango kwamba wakati ambapo timu yao inashindwa wanakosa kula, wanakosa tamu ya chakula.
People have lived for things that do not make sense in this world.
Watu wameishi hata vitu ambavyo havina msingi katika maisha haya.
Some have lived for politicians and for everything.
Baadhi ya watu wameishia wanasiasa na kwa kila kitu,
And they say, on this matter, you're going to kill me.
na wanasema kwa hili swala heri uniue.
People have lived for things.
Watu wameishi kwa ajili ya vitu.
They run YouTube and vlogs channel and they write things they believe in.
Wanaenda kwenye YouTube na mitandao mbalimbali na kuandika vitu wanavyoamini ndani yake.
They tweet about things they believe in.
Wanaandika kwenye mitandao ya Twitter vitu ambavyo wanaamini ndani yake.
Some have lived for academics and books and everything.
Wengine wanaishia masomo na kila kitu.
I'm just explaining what a belief is able to do.
Ninaelezea kila ambacho imani inaweza kukufanyia.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were captured.
Shadrach, Meshaki na Abednego walishikwa,
And then they were brought, walikuwa captured.
walikamatwa na wakaletwa.
And then they were brought. Time imeisha, asaidieni hao waingie haraka haraka jameni tu. Wapate hata neno moja jameni. Mnaweza nini tu, jameni. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They have lived for things.
Wameishia vitu mbalimbali.
Some have lived for fashion and everything.
Baadhi ya watu wameishia mitindo mbalimbali.
But the word of the Lord says, for us, we believe in the death and the resurrection of the Messiah.
Lakini neno la Bwana linasema kwetu sisi tunaamini katika kufa na kufufuka kwake Masihi.
We believe in Jesus.
Tunaamini yeye ni Yesu.
We believe in Jesus.
Tunaamini ndani ya Yesu.
So blessed people, this belief in Jesus, let it change your salvation.
Kwa hivyo watu wabarikiwa. Hii imani ndani ya Yesu, wacha na ikabadilisha wokovu wetu.
Let it change how you live.
Wacha na ikabadilisha namna tunavyoishi.
Live a repentant life.
Ishi maisha ya toba, ishi maisha yenye usafi, ishi maisha matakatifu kwa sababu ya imani hii.
Live a sanctified life. Live a holy life because of this belief. Thank you very much. Let us clap to the Lord.
Asanteni sana, tumpigie Bwana Yesu makofi.
So the Christian belief has a lot of power.
Basi imani ya Mkristo ina nguvu nyingi sana.
Oh, ule nani amekuja? Ni ule mama, si ndio? Ni yeye? Let us clap to the Lord. The Lord is continuing.
Tumpigie Yesu makofi.
This mama, one of our discipleship members of Bible study. Akopi mama ameingia? Where are you?
Mmoja wa wanafunzi katika mafundisho yetu amekuja.
Ndio huyo, wameingia. Simameni tu hivyo. We were waiting for you. This mama has been faithful.
Tulikuwa tunangoja sana.
Kuja, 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 kujeni. They have been faithful attending discipleship. Hawa ni wale waliokoka kwa ile crusade ya Tola. Na ameattend discipleship zote.
Ameweza
We have been doing it katikati ya wiki. Karibu sana mama.
amehudhuria ukufunzi wote ambao tumekuwa tunafanya hata katikati ya juma.
Umetembea tu mguu pole pole mpaka ukafika. Hata huyu mama, huyu dada, this lady, Bwana asifiwe, simameni hapa juu, songeni tu hapa juu.
Huyu dada
This lady, this daughter of the Lord, huyu, she joined us, alitujoin katikati, isn't it? When you were doing the discipleship.
Pale in the open, let me explain to you.
Hebu niwaelezee.
We normally carry the tent, sometimes na mkokoteni, and it's a struggle.
Kwa kawaida tunabeba hema wakati mwingine na mkokoteni, na ni kung'ang'ana,
Sometimes you call people. I mean, it's a struggle. Kina Senaji will tell you, kwamba it, unless you push it, it's not a joke. It is serious.
sio mzaha, ni ya kumaanisha sana.
It is a serious push for the Lord. And then,
Kisha
when we were doing discipleship,
tulipokuwa tunafanya ukufunzi,
this lady was passing, isn't it? You are alikuwa anapita.
huyu mwanadada alikuwa anapita, na kisha tukamuita, tukamwambia njoo, na akaketi pale.
And then we called her. Tukamwambia, come. And then she sat there. And from that onward, she's been attending the discipleship that have been taking place openly.
Tokea wakati huo amekuwa akihudhuria mikutano hizi za makufunzo kila wakati, na leo hii amekuja.
And today she has come. This mama received the Lord.
Huyu mama alimpokea Bwana.
In fact, the Lord did a miracle to the husband.
Hata hivyo Bwana alimtendea muujiza mume wake.
The husband received the Lord
Mume wake alimpokea Bwana na amekuwa akikuja siku zote.
and has been coming all through. And the husband has stayed 3 months without a job.
Na mume wake amekaa miezi 3 bila kazi.
Miezi tatu, si ndio? 3 months without a job.
Miezi 3 bila kazi.
Alienda Uhuru Park juzi, si ndio? Hata wewe ulikuja Uhuru Park. Si mchezo. They went to Uhuru Park.
Wote walienda Uhuru Park.
Manabii wa Bwana wakatangaza baraka, a trillion basket. Trillion basket.
Vikapu trilioni.
Now, Bwana amefungulia the husband kazi, anasema imefunguka. Imefunguka kabisa. Until mpaka leo hajapatikana, imebidi aende kazi. And he has been attending our Bible study.
Bwana alimfungulia mume wake kazi na amekuwa akihudhuria.
Let us clap to the Lord Jesus. Nisaidie ile microphone watusalamie tu tunapofunga ibada.
Tumpigie Bwana makofi.
Thank you very much. Haifanyi? Tuko karibu kumaliza Bena, tusalamie tu mami.
Asifiwe tena. Mimi nimechelewa, mtanisamea, lakini hekalu la Mungu mpaka nikanyake nisikie maombi. Maombi imenisaidia. Nikirudi Nairobi nilikuwa na msiba kubwa sana, kijana wangu aliuliwa pale. Nikarudi matanga imenikula kila kitu, kulipa landlord ni shida, mzee naye mkono imefura. Inabidi tuki Sunday hivi tunakimbia tunaenda kujificha landlord asitupate. Wakati mlikuwa na crusade, bwanangu alisimamisha bishop akamwambia mimi nakujanga, lakini hapa nyuma nyuma nimekuwa na shida shida, milango zangu zimefunga, hata saa hii imebidi nitoroka landlord wangu, nimekuwa mnyama wa kutoroka. Uniweka kwa maombi, milango yangu ifunguliwe tu ya kazi. Maombi yenye bishop alituombea na wenye tulikuwa Kayole huko crusade Uhuru Park imenisaidia mimi, niko sawa.
Uhuru Park.
Nimechelewa juu ya watu fulani, lakini nimewaambia lazima nikanyage hekalu la Mwenyezi Mungu kwa maombi.
Hey, lazima uingie.
Kwa majina ni Evelyn Ingato.
Evelyn nani?
Ingato. Yeah.
Umeokoka.
Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu, amenitoa mbali. Nilikuwa na kilio, kilio yangu imekatika, niko na raha.